Mara ya kwanza tumeingia robo finali ya kombe la CHAN, maoni yake yakoje? Lakini pia jingine kuhusiana na usajili wa Simba kwa Suleiman Mwalimu. Tuko naye hapa Saleh Ali Jembe, lakini pia tunataka tufahamu kuhusiana na ngao ya jamii story kwamba kuna mechi moja, wengine mechi nne. Tuko naye hapa. Jembe, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mambo kama kawaida.
Alhamdulillah. Mambo yanaendaje?
Tanzania tumeweka rekodi. Kama si Tanzania basi Afrika Mashariki kwa ujumla tumeingia robo finali timu zote tatu. Tumepata hiyo nafasi kama waandaaji na tumeitumia vizuri. Tupo robo finali. Mafanikio makubwa unazungumziaje kwa ukanda wetu wa CECAFA?
Kwanza ni jambo la kujivunia. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kama tunaweza tukaenda robo finali wote. Mimi kwangu nilikuwa na imani sana na timu yetu ya taifa kwa maana ya ubora wa ligi yetu na wachezaji ambao tulionao. Na nilikuwa naamini kabisa tutafika robo finali. Kidogo kama nilikuwa na wasiwasi na wenzetu kutokana na ligi zao zilivyokuwa, lakini tumeona wamecheza na wenyewe vizuri na wamefanikiwa kuingia robo finali, ambayo ni jambo zuri na la kujivunia, lakini ni kama picha nzuri ya kwenda AFCON kwa maana ya kutengeneza confidence na ile nguvu ya ukanda wa Afrika Mashariki. Kwamba tulikuwa tunaonekana ni tofauti kidogo. Kwa ukiangalia kwa kipimo cha ukanda, sisi ndio ukanda dhaifu tunaonekana kwa maana ya soka. Kwa hiyo ni mabadiliko yanaonekana yanakuja kwenye soka la Afrika, kuinuka kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na niseme sasa ndio umefika wakati wa kipimo sahihi. Kipimo sahihi kwa sababu nikiangalia ninaamini hata kama utafuatilia robo finali ngumu zaidi katika michuano hii ya CHAN ya msimu ya mwaka huu ni ile ya kwetu, kwa sababu tunakwenda kukutana na bingwa ambaye nafikiri hakuna amechukua mara mbili zaidi kama Morocco. Lakini pia ubora wa Morocco na ufahamu kutokana na clubs zao na level yao. Unajua Morocco ukiwaangalia kwa hadithi hadithi za watu utaambiwa labda ni watu ambao tunafanana nao, lakini kwa maana ya level ni watu ambao wako juu. Lakini inawezekana pressure ikawepo pia kwa sababu Morocco alifungwa na Kenya. Kufungwa na Kenya haina maana sisi ndio tunaweza tukawafunga kirahisi. Na hata ukiangalia Kenya waliwafunga kwenye hatua gani, haikuwa hatua ya mtoano. Kwa maana yake hilo lisiwe sehemu ya kipimo chetu sisi, badala yake maandalizi ya kutosha na nia ya kutaka kufanya vizuri ili kuhakikisha tunavuka, kwa sababu mimi ninaamini kama Taifa Stars itavuka mtihani wa Morocco na kwenda robo finali, nusu finali, mimi ninaamini nafasi ya finali iko kwa kiasi kikubwa sana.
Tumeona hamasa zimeanza, lakini pia dua nyingi baada ya kupangiwa na Morocco. Tumeona wasemaji wameungana kutia hamasa kwenye timu, lakini kuna watu wamejigawa. Kuna wengine wanaona safari yetu ishaishia hapa, lakini tulichokipata ni kizuri, lakini wengine bado wana imani kwamba tuna uwezo tukawafunga Morocco.
Hili la safari yetu imeishia hapa, nafikiri lina mafunzo mengi sana ya kupitia, lakini moja ya funzo ambalo liko karibu sana ni lile la jana katika mechi kati ya Uganda na South Africa. Kuna mashabiki ninaamini hawakupata nafasi ya kuyaona mabao ya timu yao ingawa walikuwa pale uwanjani. Mabao mawili ya Uganda hawakupata nafasi ya kuyaona. Walipata nafasi ya kuona mabao manne, kwa maana mabao matatu ya South Africa na moja la Uganda. Wakatoka. Wako walibahatika kurudi wakaliona bao la mwisho la Uganda ambalo limeivusha Uganda. Tusikate tamaa mapema. Bado tuna nafasi. Ukubwa wa Morocco na sisi kweli wao ni wakubwa, lakini tuna records nyingi tu hata kwenye clubs zetu. Na umeona hata Yanga na Simba ukiachana Morocco tu ule ukanda wa Afrika Kaskazini ambao ndio ukanda bora zaidi, tumefanya mengi makubwa kupitia Simba na Yanga. Kwa hiyo linawezekana kabisa kwa Taifa Stars yetu hii ambayo ni Taifa Stars ina mabadiliko makubwa, ina vijana wengi zaidi. Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa tunaweza tukafanya vizuri. Lakini tutafanyaje vizuri? Mojawapo ni imani ya mashabiki, imani ya Watanzania wapenda mpira kwenda kuiunga mkono timu yake. Kuna watu wamekuwa wakisema watu hawajitokezi kwa wingi viwanjani. Mimi naona wanajitahidi, lakini ni kuongeza tu ile juhudi kwamba kwa sababu Tanzania tuna sifa ya kuwa na ushabiki uliopindukia wa soka. Sasa hiki ndio kipindi cha kuonyesha Afrika kwamba sisi kweli, unapozungumzia kwa mashabiki, sisi ndio na mashabiki bora. Ukijumlisha leo mashabiki wa Simba na Yanga, imagine ikiwa Yanga peke yake wanajaza uwanja, ikiwa Simba peke yake wanajaza uwanja. Sasa wakiwa wote hawa wanashindwaje kuujaza uwanja? Kwa hiyo nafikiri tuwekeze mapenzi yetu kwenye timu ya taifa, tuende kwa wingi kwenda kuungana nayo kwa ajili ya kuhakikisha tunapambana kuvuka kwenda nusu fainali dhidi ya Morocco.
Kwa kiasi gani hamasa inapelekea kupata matokeo uwanjani? Kwa sababu tunaambiwa shabiki mchezaji wa 12 na kwa ukiangalia kwa sisi Kenya na Uganda, sisi tunaonekana kama tumedorora sana kujitokeza uwanjani. Kwa hiyo kwa kiasi gani hamasa inamsaidia mchezaji kupata matokeo kwa uzoefu wako?
Kwa experience kwanza yangu ndogo tu, hata kwa uwezo wangu mimi niliocheza wa kiwango si kikubwa sana. Mashabiki wanakufanya usikie unataka kushinda, kwa sababu kile unapokuwa unacheza unahisi hautakiwi kuwaangusha, unatakiwa kuwapa kile ambacho wamekifuata uwanjani. Kuja kwao uwanjani kuna kufanya wewe uwe na deni. Hata kama ulikuwa na uwezo wa kukimbia siku hiyo kilomita 2 tu uwanjani, unaweza ukakimbia mara mbili yake au zaidi, kwa sababu unataka uwaonyeshe mimi ninawapigania. Kwa hiyo ni jambo zuri sana kuwepo uwanjani pale na watu kushangilia kwa nguvu, kwa sababu pia kwenda uwanjani afu bila kushangilia pia na yenyewe haisaidii. Kwa hiyo ni vizuri kuwa uwanjani pale na kushangilia kwa nguvu, kuhakikisha waliokuwa pale chini, kwa sababu unajua kwa sheria za mpira wale waliokuwa pale chini hawawezi kupata msaada wako wewe kwa wewe kuingia mle ndani. Wanapata msaada wako wewe kwa zile kelele zako na ile appearance yako kwamba uko pale kwa ajili ya kuwaunga mkono, kwa sababu kwa mchezaji obvious akimwangalia shabiki kule juu wanapokuwa wamejaa, wanajua wamekuja kwa ajili yetu sisi. Na niwaambie kitu kimoja kingine ambacho kama umeona watu wanalalamika mbona mashabiki hawaendi uwanjani. Hapa pia tulikuwa tuna timu ambazo hazina mashabiki wengi uwanjani. Ukiangalia opponent kama Congo, Congo walikuwa na watu wengi sana uwanjani, mashabiki wao wanajitokeza kwa wingi. Congo hakuwa kwenye group ambayo ilikuwa Dar es Salaam. Sasa mfano sasa hivi tunaanza ile shifting ya groups kwa sababu ya hatua ya mtoano. Watakapokuja Morocco hapa utarajie kuona watu wengi wa Morocco wako uwanjani. Kwa hiyo Watanzania itakuwa sio jambo zuri sisi twende tukafunikwe na Morocco pale uwanjani. Badala yake tunahitaji kuwaona Watanzania wengi hadi wale Morocco wapate ile feeling ya kwamba kweli sisi ni wageni. Sio itokee wao waje ifikie sisi tulio nyumbani tuanze kujiona ni wageni sisi. Kwa hiyo tutapoteza hata ile advantage ya home advantage.
Jembe, kuna story ya Selemani Mwalimu Gomez ameenda.